Nchi yetu itaweza kuendelea zaidi tukikaribisha wenzetu ambao wanakuja kuweka uwekezaji katika nchi yetu. Kuna nchi ambazo tulikuwa tunalingana nazo huko miaka 50 iliyopita, lakini walifungua nchi yao na kukaribisha uwekezaji. Leo wako mbali sana. Nitoe tu mfano wa China kwenye jimbo lile la Shenzhen. Shenzhen ilikuwa ni eneo la wavuvi. Wale walikuwa ni wavuvi siku zote, wakikaa pale kwa kuna umaskini, lakini waliamua kutoa ardhi yao kukaribisha watu. Leo Shenzhen ndio inajulikana ni eneo kubwa la vifaa vya umeme ambavyo kila mtu akitaka kwenda kununua vifaa vya umeme China anaenda pale Shenzhen. Guangdong, Guangzhou, zote hizo walizifungua kwa kukaribisha wawekezaji. CCM oye! Sasa hapa Tanzania haijawa mara ya kwanza kuwa na wawekezaji wengine, tumeshakuwa na wawekezaji wengi. Sasa kuna hili jambo la bandari, naomba niongee kidogo tu, ingawaje Bunge alisema tarehe 30 ndio itakuwa siku maalum hapa ambayo mtakaposikia. Naomba niseme kidogo tu kuhusiana na eneo hilo. Bandari hii kuna maswali ambayo yanaongelewa hapo. Bandari hii imeuzwa, bandari hii ina miaka 100 ya uwekezaji. Kinachofanyika mpaka sasa hivi ni mazungumzo, watu wameongea kuhusiana kwamba nataka kuja kuwekeza katika nchi ya Tanzania. Na hayo mazungumzo ni kati ya nchi mbili, Tanzania na Dubai. Tanzania akiwepo TPA ambayo ni bandari zetu na Dubai akiwepo DP World. Tunaelewana hapo eh? Sasa hawa watu wanazungumza, baadaye wanataka wawe na mkataba. Ili kuwe na mkataba lazima kuwe na chanzo kingine ambacho tunakiwekeza pale, ambazo ni zile gati zetu, gati namba 0 mpaka gati namba 7, ambayo ndiyo baadhi ya maeneo yatakayowekewa uwekezaji, ambayo ni asilimia takriban 8. CCM oye! Pale watakapokubaliana sasa katika gati namba 1 tutafanya nini? Tutaongeza cranes, tutaongeza offloading and loading, maana yake kuweka container na kushusha. Watakapokubaliana pale katika mkataba wa 0 au namba 1, mkataba utawekwa. Tunaenda kwenye mkataba namba 2. Tunafanya nini kwenye gati hili? Mkataba utawekwa. Tunaenda kwenye namba 3, namba 4 mpaka tutafika namba 7. Ile mikataba ndio itakayofunga mkataba mkubwa. Na huo mikataba ile itakuwa iko kwenye tofauti tofauti miaka 5, miaka 10 na kadhalika. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo pamesema pana miaka 100 na wala hakuna mahali ambapo gati hili kwanza inauzwa inaenda wapi? Ukiuzwa kitu si unakibeba unaondoka nacho nyumbani? Kweli si kweli? Sasa wewe ile bandari unaibeba unaiweka kichwani, unaiweka wapi? Sasa mtu anakujaje anakudanganya, unakubali kuambiwa kwamba imenunuliwa. Mtu akinunua anawekewa kwenye mfuko, anawekewa kwenye kiroba, anaondoka nayo. Bandari inaingia kwenye kiroba. CCM oye!
Tutakapolimaliza la bandari ya Dar es Salaam, hata Mwanza hapa tuna bandari, tunawataka Waarabu hapa. Waje Waarabu, DP World, sijui na nani, waje hapa watuendelezee bandari ya Mwanza. Tukitoka hapa tunahamia Ukerewe, tukitoka hapa visiwa vyote vya Ukara, wape Waarabu. Waarabu oye! Tunataka hata watoto wa Kiarabu wajae Mwanza hapa jamani. Kuchanganya rangi raha. Waarabu safi. DP World oye! Kazi yetu sisi ni hamasa, na hamasa mnaiona. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu Baba mbinguni awabariki. Chama cha Mapinduzi kiko madarakani, kitaendelea kuwa madarakani mpaka utukufu wa Yesu Kristo utakapokuja mara ya pili. Hapo vipi? Asanteni sana.
CCM oye! Kwa hiyo watakuja, oh, sisi hatukatai uwekezaji, oh, sijui vifungu vifungu gani, hawasemi. Watasema oh, sijui mkataba umekosewa wapi, hawasemi. Lakini vimaneno maneno vyao ukikaa ukasikiza unaona kama wanaongea kitu cha maana, lakini ni upuuzi mtupu. Tupuuze, Tuunge mkono serikali yetu, tumuunge mkono mbunge wetu, tukiunge mkono chama chetu. Ni chama makini, inaongoza serikali makini na inajenga taifa imara. Nawashukuru sana na nawakaribisha Dodoma. Asanteni sana.
Ni watoe wasiwasi tukiaminini Chama cha Mapinduzi kwamba Chama cha Mapinduzi kinaweza kusimama katika yaliyo mema ya kuleta maendeleo kwa taifa letu.
Yaani unataka kuniambia Mbowe ana akili kuliko rais wetu, kuliko makamu wa rais, kuliko waziri mkuu, kuliko baraza la mawaziri, kuliko sisi wabunge ambao tunakesha na nyie, sio wao ambao wabunge wao wanakesha baa wanapiga vyombo. Kweli unataka kuniambia Mbowe ana akili kuliko sisi wote? Slaa alionyamazishwa kwa kupewa ubalozi na kawacha wenzake, ana akili kuliko watu wote hawa jamani? Serikali yetu, chama chetu kiko makini sana, na mpaka mmeona wamepata nafasi ya kuongea na kutukana na kukebei ni kutokana na uimara wa chama chetu na serikali yetu. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Kama nchi ingekuwa legelege, chama hichi kisingekuwa thabiti kuisimamia serikali yake, wasingeweza kuita vyombo vya habari na kututukana na kutukebei. Wamekosa ajenda, wanarukia rukia tu. Kosoeni, toeni mbadala. Eti wanaitaka serikali, subirini muone. Ndio hivyo, kaondoka Ditopele kaacha mtoto, na mimi mwenyewe naacha mwingine. Hiyo CCM chezo. Maana vya kurithi vinazidi. CCM oye! Maana yangu ya ile ngoma wana CCM, maana wako wengine wa kwetu wenyewe wanashangaza. Tuko wana CCM wengine tusio wanafiki, tunacheza ngoma ya wapinzani. Sisi wenyewe kwa wenyewe. Kweli wewe unajiita mwana CCM tena kiongozi, unaenda na ajenda ya watu ambao wamekosa ajenda kweli? Humwamini mwenyekiti wako wa Chama cha Mapinduzi Taifa? Huamini wabunge wako wa Chama cha Mapinduzi? Ndugu wana CCM, tuamke. Wenzetu hawana ajenda. Mambo ya kucheza ngoma usiyoijua, kumbe unaweza ukacheza ile ngoma, kumbe ni sherehe ya mashetani.
Bwana, imeenda.
BMG, pamoja daima.
Suala la bandari ni la muungano, ni kweli, lakini kuna mamlaka ya bandari ya Zanzibar inaitwa ZPA, Zanzibar Port Authority. Kuna mamlaka ya bandari inaitwa TPA, Tanzania Port Authority. Moja inasimamia bara, moja inasimamia Zanzibar. Niwaulize, hivi ni lini Wazanzibari waliingia mikataba kuhusu bandari yao sisi tukalalamika? Lini? Hivi ni lini tumeingia mkataba kwenye bandari yetu Wazanzibari wakalalamika? Lini? Lakini eti Watanganyika wa Tanzania bara tunaingia mkataba tunalalamika. Hivi hamuoni kuna jambo? Hamuoni kuna jambo? Hivi ni kweli sisi tutakataa uwekezaji unaotutoa kupata trilioni 7 kwenda 26? Tuna akili kweli? Hivi ni sisi tunaweza kuwa na akili kukataa uwekezaji utakaoweka ajira kutoka 28,000 kwenda 71? Tuna akili kweli? Hivi ni sisi tutakaokataa uwekezaji unaofanya meli isikae masaa 5 ikae lisali moja? Tuna akili kweli? Hii imeenda. Hii imeenda. Na ni kwamba wacha iende. Ulikuwa unasema ile ya kwako unawasha. Sasa ikiwasha, ikiwaka mulikeni, ikizima papaseni, lakini ngoma lazima iende. Nilikuwa nawaambia sisi na wao hapa kwa hapa kama tonge la nyama, yani ni mshambuliaji na beki, mfumaniwaji na mgoni, ngadu kwa ngadu. Hakuna biashara ya kucheka nao, kwa sababu tumegundua kuendelea kucheka nao ni kupoteza muda wa kuwahudumia Watanzania. Huo muda haupo. Ikifika 2025 Sisi tunakuja uwanjani, ndio yale anayosema, tunaonyesha tu picha, tulifanya, tulifanya, tukafanya, tumefanya, au sio? Alafu wengine wanaopiga kelele, unajua hata kuingiza kontena moja hajawahi kuingiza, hajui usumbufu ulioko bandarini kwa sasa. Baada ya kusema hayo, nadhani huo muda wa kukubali kwamba hotuba nzuri ni ile fupi. Weka mkono tuagane, weka. Weka upande ule, weka, weka, tuagane, weka. Nikisema e bwana, kama vile mnavyojua, unainama unanyanyuka, tunakwenda. E bwana, e bwana, e bwana, imeenda.
CCM